Kushukuriwa katika neema ambazo tunazozijua na tambua kwamba hatuzijui. Swala na salamu zimwendee nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khair khalqillah, mbora wa viumbe nabii wetu sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi wa Islam, biidhni Maula subhanahu wa ta'ala, tutazungumzia ubora wa elimu ambao ni chombo muhimu sana katika maisha yetu, ambayo mwanadamu wa kisawasawa hawezi kwenda mbele ama kupata natija yoyote bila njia ya kusoma elimu shar'i, elimu ya kisheria ama elimu ambayo kwamba ya amun. Ndugu Islam, hii ni neema kubwa baada ya neema ya Islam. Hakuna neema ambayo inaikuja sehemu ya pili kama neema ya elimu. Na khitabu ya kwanza ama maneno ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla fi ula alimwambia nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanatokamana na kilima cha iqra, kinatokamana na neno la soma ama kusoma. Ndugu Waislamu, ilmu ama education ni tool, ni chombo ambacho kwamba kikitumiwa sawa sawa kitaweza kuleta manufaa, na kisipotumiwa sawa sawa vile vile pia kina madhara makubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula anawainua wale ambao kwamba walioamini miongoni mwenu kwa kuwapa elimu. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anainua hadhi yao wale ambao kwamba waliamini katika nyinyi. Walladhina utul ilma darajat, ama wale ambao kwamba wamepewa elimu wana daraja kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malengo na shabaha ya kuzungumzia mada kama hii ama hotuba kama hii ni kwamba wakati huu tuna watoto wetu ambao shule zimefunga na wako katika likizo ambao wanafaa wanufaike katika jambo hili la elimu. Lakini aina nahnu min haula, tuko wapi katika wale ambao kwamba wanaona kwamba hii ni fursa adhimu ambayo inafaa itumiwe ama tuwatumie watoto wetu juu ya kusoma elimu ya dini yao? Na hamna chombo ambacho ni muhimu kama hiki, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemavyo, waman ahsan qawlan mimman daa ila Allah, ni nani ambao kwamba ana neno nzuri ama kauli nzuri ambayo kama kulingania watu kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanangu kwenda kukaa katika jalsa ya Sheikh ama maalim kwa ajili ya kusikiza durusi mukhtalifa ambazo zitamnufaisha katika maisha yake. Hakuna kauli ambayo kwamba ni bora, hakuna kauli ambayo kwamba ni adham, ina adham kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko mtu kukaa chini ili kutafuta elimu, ndugu zangu Waislamu. Na hakuna elimu ambayo kwamba ina utukufu kama mja kumjua Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ukakaa mbele ya sheikh ama mbele ya maalim akakwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula anasema hivi na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, hili analikataza na hili analiamrisha. Hii ni izza ambayo kwamba ndugu Waislamu haiwezi ikapatikana ila kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini umma huu ama watu wamekuwa na mughafala mkubwa ambao kwamba hawako tayari, mtu haiko tayari kupiga goti mbele ya shehe angalau kupata kitu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, man salaka tariqan yaltamisu fi ilma sahala Allah tariqa ila aljanna, yule ambao kwamba atakayetoka ndani ya nyumba yake mguu mmoja mguu pili kwenda kukaa katika darasa ya aina ya darasa ya hasa majlis ya ilmu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mja huyo huwa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka atakaporudi katika pale alipotoka. Kwa hivyo ukitoka nyumbani kwa ajili ya kwenda kusikiza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Rasuli sallallahu.
Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuhesabia kwamba wewe umetoka katika njia yake. Na Rasulu sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia kwamba talabul ilm faridhatu ala kulli muslim, kutafuta elimu ni jambo la wajib, ni lazima kwa kila Muislamu mwanaume na Muislamu mwanamke. Lakini ndugu Waislamu, watu Waislamu, mtu hajajua namna ya kuswali, hajui namna ya kusoma Qur'an, hajui namna ya kufunga, hajui ahkamu za ndoa, mambo ya miamalati, lakini bado Waislamu ama tuko comfortable na hali tulivyo, lakini milango za elimu ziko wazi, abwab za elimu maftuh, elimu milango za kwamba za kuingia katika kutafuta elimu ziko wazi, lakini bado Waislamu ama bado mtu hajajua jambo hili. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalalu alimwambia kitabu ya kwanza Rasulu sallallahu alaihi wasallam, akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomhutubia nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwambia kwamba ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam soma, Mtume akamwambia wama ana biqari, mimi sijui kusoma. Akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako ambaye kwamba aliumba. Khalaqa al-insana min 'alaq, aliyemuumba mwanadamu kutokamana na pande la damu. Iqra wa rabbuka al-akram, soma na wewe Mola wako utamtukuza. Kwa hivyo ndugu Muislamu, huwezi kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala bila ilmu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tunapata khitaba kama hii ambaye maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kadri walivyoshikamana na elimu, walivyoona hadhi ya elimu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha maradtum bi riyadhil janna farta'u, qila ya Rasulullah wama riyadhul janna, qal majalisu dhikr. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambia maswahaba ridwan Allah ta'ala alaihim ajma'in kwamba mtakapopita katika vikao au majalis ambao anatajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na anaswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, farta'u, kaeni hapo. Qila, akauliza maswahaba, akauliza ya Rasulullah, wama riyadh wa vipi vikao katika vikao vya peponi? Akawaambia kwamba majalis dhikr, makazi ambayo kwamba vikao ambao kwamba vinamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu. Ndugu Waislamu, hatuwezi tukasahau maneno ya Abu Darda radhiyallahu anhu alipoelekea Damascus, akaambia, akawa anawatolea khutba muathira, khutba ambayo kwamba ilichangamsha. Katika moja katika maneno alikuwa anawauliza, akawaambia kwamba al-alim wal-mutaallim sharikani fil khair wasairi nnas hamjun la khaira fihim. Akawa anawalinganishia, akamwambia, ndugu zangu, mwanachuoni, mtu ambaye kwamba ni msomi wa dini na mtu ambaye kwamba anayesomeshwa, yani bi maana mwalimu na mwanafunzi, sharikani fil khair, wanakooperate katika jambo la khair. Wasairi nasi hamjun, na watu ambao kwamba si mwalimu wala si mwanafunzi ni kama madude, la khaira fihim, hawana khairi yote. Ndugu Waislamu, angalia mukarana vile alivyolinganisha kwamba mtu ambao kwamba ni msomi na yule ambao kwamba ni mwanafunzi wote wanakooperate katika jambo la kheri, lakini waliobakia hawana kheri yote, kama alivyosema sahabiyu jalaliyu. Vile vile pia akasema kwamba akawa na hapo mfano, alaysa almarid idha mun'a at'am wa sharab yamut, qalu bala wa kadhalika alqalb idha mun'a alhikma wal ilm yamut. Akamwambia, mwaonaje ikiwa mtu ni mgonjwa, anaumwa, amenyimwa dawa, amenyimwa dawa na amenyimwa chakula, je, atakufa? Wakasema kwamba bala. Akasema hivyo atakufa automatically. Akaambia wakadhalika alqalb, hivi hivyo moyo wa mwanadamu utakaponyima elimu na ukanyima hekima, moyo huu unakufa. Ndugu Waislamu, Soma na yule ambaye kwamba anataka vyote, mubora wao ni yule ambaye kwamba aliyeshika huko na huku. Ndugu Islam, elimu ni chombo muhimu sana, hasa kwa watoto wetu. Ndugu zangu Waislamu, hakuna urathi ambao kwamba tutaachia watoto wetu ambao una muhimu, una izi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kumsomesha mtoto wako dini. Ndugu Waislamu, leo wazazi wana watoto wao majumba zao, hawajawapeleka katika madaris, hawajapeleka chini ya mashekhe kuja kuwasomesha elimu yao, elimu ya dini yao, wakajua halali na haramu. Walaula alulama ma urfa alhalal walharam, lau kama hangekuwa wanazuoni halali haingejulikana wala haramu haingejulikana. Kwa hivyo waalimu ama maulama, Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia kwamba alulamau warathatul anbiya, wanazuoni ndiyo warithi wa mitume. Wanazuoni ndiyo warithi wa mitume, yale ambayo kwamba mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliobeba, waliobalighisha, ndiyo waliorithi wanazuoni ambao wanapeana elimu yenye manufaa. Kwa hivyo leo kama kungekuwa na jambo lolote ambalo kwamba mtu mwanadamu anataka ziada, ingekuwa kama mwanadamu angetaka jambo lingine sile la kuongezewa, si wana elimu, basi hamna lolote kimo chake. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwamba waqul rabbi zidni ilma, akaambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aseme, e Mola wangu nizidishie elimu. Kwa hivyo bimaana kwamba ni chombo cha muhimu ambayo kitamnufaisha mwanadamu katika maisha haya ya dunia na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa awwal kalima min alwahyi almubarak nazalat ala rasul sallallahu alaihi wasallam iqra, ndivyo jambo la kwanza ambao kwamba lililoshuka kwa nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa na elimu. Wa bil ilm, al-ilmu nur, al-ilmu nur wal jahlu arun wala yarda bi illa al-himar. Nasema kwamba mwanasheria anasema al-ilmu nur, elimu ni taa, elimu ni mwangaza. Mahali popote ambapo kwamba kuna elimu pataonekana. Mahali popote ambapo kwamba hata elimu, mtu ambapo kwamba na alim, hata ukimweka katika giza, wallahi lazima utaona mwanga wake. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tunaambia kwamba wasai fi tahsili annahu nurun, ni bora sana Muislamu tukimbilie katika jambo hili la elimu, kwa sababu ndiyo nuru alladhi yakhruju nasa min adh-dhulumat, ambaye inamuondoa mtu ndani ya giza, ndani ya giza la ujinga, ila nuru ilmu wal maarifa, kumuingiza katika nuru ya maarifa, nuru ya mwangaza wa elimu na kuwa na maarifa haswa katika dini yake. Ndugu Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rafa Allah lahu darajat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameinua ahli ilm daraja zao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa nafa almusawat bainahum wa baina ghairuhum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka tofauti baina yao waliowasoma na wale ambao kwamba si wasomi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, kul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun, sema ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwauliza kwamba wako sawa wale ambao kwamba wanaofahamu na wale ambao kwamba wasiofahamu? Aslan hawawezi kuwa sawa, la yastawiyan abadan, hawawezi kuwa sawa. Mtu ambaye kwamba ni msomi ni mtu ambaye kwamba ni jahil, hawawezi kuwa sawa, hawawezi kukaa katika meza wakaonekana wako sawa. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala ameinua wale ambao kwamba wana ahli ilm, wana elimu haswa ilmu shar'i ambao kwamba itambainishia halali na haramu. Ndugu Islam, na vile vile pia ni chombo ambao kwamba kitamwezesha Muislamu kuzidi ucha Mungu. Elimu ndiyo chombo ambao kwamba kitakuinua katika daraja yako katika ucha Mungu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alivyosema kwamba innama yakhsha Allah min ibadi ulama, hakika wale ambao kwamba wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wale waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao ni wasomi, ambao wanafuatilia elimu, ndio ambao kwamba wanakuwa katika elimu, kwa sababu kila anachofanya Yake. Ndugu Waislamu, hii imekuwa ni nakma kubwa ambayo inakumba umma wa Kiislamu. Kila nyanja wakiita watu unapata waliobakia nyuma ni umma wa Kiislamu. Wakitaka watu fulani unaona kwamba Uislamu tuko nyuma, lakini sisi ndio ahli elimu, sisi ndio watu ambao kwamba Qur'ani imetusifia na imetuweka katika martabatul ulya, imetuweka katika kiwango cha mbele kuhusia kwa tofauti na hawa dini zingine ambao kwamba si Waislamu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tushikamana jambo hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitolea kwa ushahidi kama inavyosema katika aya ya Qur'an, shahida Allah annahu la ilaha illa hu, la ilaha illa hu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anashuhudia kwamba yeye ni mmoja katika mpweke peke yake, la ilaha illa hu, hamna Mungu mwingine isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal malaika, na anawashuhudishia malaika, wa ulul ilmi, na wale ambao kwamba ni wasomi. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala binafsihi anashuhudia mwenyewe na anashuhudia malaika na anashuhudia wanazuoni kwamba jambo ya elimu ni jambo adhimu sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illa huwal azizul hakim, Mwenyezi Mungu ni mjuzi mwenye hikma. Fabada subhanahu wa ta'ala binafsi wa thanna bi malaikati almusabbiha biqudusi wa tala bi ahli alilm. Allah subhanahu wa ta'ala amejitangulizia mwenyewe na akaweka malaika na akawapeleka akawapatia daraja mbele wanazuoni. Fa'adham ma tanafasa fihi almutanafisun, jambo la kwamba ni kubwa ambao Waislamu tunafaa tufanye great competition baina ya sisi ni elimu. Mtu at least acompete juu ya kujua dini yake. Kama wewe unajua juzu moja, mwingine juzu mbili, juzu tatu, ana maarifa mbalimbali. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Kwa jambo la elimu, ndugu Waislamu, tushindane kwa kushindana kwa ajili ya kutafuta elimu shar'i, haswa elimu ya dini. Fa an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema kwamba la hasada illa fi ithnatayn, hakuna uhasidi isipokuwa kwa mambo mawili peke yake. Uhasidi ni jambo mbaya ambaye Allah subhanahu wa ta'ala halipendi na Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikemea, iyyakum wal hasad fa innal hasad yakulu hasanati kama takulu nara alhatab. Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia kwamba jiepusheni na uhasidi kwa sababu uhasidi unakula mema namna moto unavyokula kuni. Lakini akatuambia hasada ina sehemu mbili tu, ina mlango sehemu mbili tu ambapo kwamba inaingia, na tumeambia kwamba tufanye uhasidi, tuhusudiane katika jambo hilo, si kwamba neema hii muondokee, lakini mbona yeye ana kiasi hiki cha elimu na mimi sina kiasi cha elimu, una compete juu yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba rajulun atahu Allah mala, mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia mali akawa anatoa usiku na mchana, anatoa fi sabilillah, anasaidia mayatima, anasaidia walimu, anajenga misikiti, kila mlango wa khair anaingia. Basi ukawa unatamani lau kama Allah Subhanahu wa Ta'ala angenipa khairi mali kama alipompa hii alipompa fulani, basi pia mimi pia ningekuwa najitahidi kiasi chake. Na mtu wa pili akasema wa rajulun atahu Allah alhikma ay alilm fahuwa yuqda biha, na mtu ambaye kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpatia elimu akawa anahukumu kupitia kwa elimu, akawa anafunza, anawekwa jalsa za Qur'ani, jalsa za hadithi, mambo mengi ambayo kwamba harakati za dini akawa anasukuma mbele kwa ajili ya elimu yake. Basi ukawa unatamani lau kama Allah Subhanahu wa Ta'ala pia angenipa na muhusudu kwa jambo anafanya, si kwamba limuondokee, lakini naona anapata thawabu nyingi, ukawa na husda na hilo na pia kujikurubisha katika hilo. Akasema mutafaqun alayhi, wal ilmu yanbaghi atharahu lisahibi hayyan wa majita. Ndugu zangu, tuangalie siri kubwa iliyo katika mambo ya elimu. Elimu inaacha athari kwa mtu, inaacha alama kwa mtu akiwa hai na akiwa amekufa. Mtu ambaye ni msomi bado yuko hai, watu wanamwendea, wanamzunguka kwa ajili ya kuchukua elimu alionayo, na hata akifa anabaki.
Tunakimbia kwa Imam Shafi, tunamkimbia kwa Imam Malik, Ahmad ibn Hanbal na wengineo. Leo tukizozana katika mambo ya fatawa, tunaenda kwa Sheikh Uthaymeen, Sheikh Ibn Baz, Sheikh nani, Muhammad Sha'rawi, tunawakimbia. Wamekufa, lakini bado tunahitaji, tunakimbilia huduma zao. Yani hawapo na sisi. Sisi ambao kwamba tuko hai, washatufikiria, washatutatulia matatizo tulio ambao kwamba yangetokea. Washatuambia kwamba hilo unalosema hata Sheikh fulani pia ashalifanya. Kwa hivyo ndugu Islam, angalia athari. Uko mzima unafaidisha na umefariki bado wanapata elimu zao, wanakufuatilia, wanaenda ba wasa tu Google Sheikh Uthaymeen alifutu vipi katika masala katika fulani. Ndugu Waislamu, hayo ni mambo kwamba yako wazi ambayo kwamba tunayasikia na tunayaona katika mtandao wa sisi wa leo. Waqala sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibn adam inqata amalu, mwanadamu anapotoka katika maisha ya duniani, anapokufa basi inqata amalu, amali zake zote hukatika. Na sisi tutakapokufa amali zetu zitakatika, illa min thalathin, isipokuwa mambo matatu peke yake ambayo kwamba yataweza kubakia. Akasema sadaqatun jaria, sadaka ya kuendelea. Umejenga kisima, umejenga msikiti, umejenga darul aitam, umefanya miradi ambayo kwamba ita exist miaka baada ya miaka, mradi ambao kwamba ukijenga madrasa, madrasa ya umri kuliko wewe uliojenga. Wewe utaondoka, lakini ataingia, atareflect kwa akaunti yako kila siku, kila siku atakaponufaika. Wale ambao kwamba walijenga msikiti huu tulivyokaa hivi, anaendelea kupata, wanaendelea kupata thawabu zao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula. Akasema jambo la pili Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ilmu yuntafau bihi, elimu ya manufaa, elimu ambayo kwamba ameacha elimu ambayo kwamba inasaidia umma. Ukawa umetunga kitabu kinasaidia watu, ukiwa umetoa darsa zimehifadhiwa katika vyombo vya leo, watu wanasikiza, unapata thawabu. Elimu yuntafa bihi, elimu ya kunufaisha. Na jambo la tatu, au waladin swali yad'u lahu, au kamwacha mwana mwema ambao kwamba anakuombea dua, akawa anakumbuka baba yangu alinifanya vizuri kunipeleka madrasa nikaondoa ujinga, rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Ukawa kila uswali ukawa unamuombea, ukiwa baada ya adhana unamuombea, kila anytime unamuombea. Ameacha hazina ambayo kwamba la yanqati, hazina ambayo kwamba haitaisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, tusizembee katika jambo hili elimu, hasa watoto wetu. Ndugu Waislamu, tusiwaendekeze watoto wakawa hawasomi madrasa. Leo tunaona changamoto ndugu zangu Waislamu, mtoto anakuja leo atakaa baada ya mwezi mwingine ndiye akuje, utaona elimu hii mtoto ataweza kuelewa namna gani? Lakini skuli mtoto huyu hawezi kuwa absent, kila siku anaenda na magharama ya juu, school fees maelfu ya pesa, lakini madrasa hili kidogo sasa tunatoa kwa ajili ya kuendesha shughuli ya madrasa. Lakini hayo bal tuuthiruna alhayata dunya, watu wanapenda maisha ya dunia, wal akhiratu khair wa abqa, na akhira ndio bora ni yenye kubakia. Ndugu zangu Waislamu, tung'ang'ane na chenye kubakia, tuachane kila ambacho kwamba kitakuja kuondoka. Adunya darul mamar, dunia hii ni sehemu ya kupita, wal akhiratu darul baqa, na akhira ni sehemu ya kubakia. Ndugu zangu Waislamu, tufanye bidii na juhudi ndugu Waislamu kuhifadhisha watoto wetu Qur'an, kuwasomesha mambo ambayo kwamba elimu shar'i. Ukifa mtoto wako akuswalie, si kwamba sheikh fulani basi unaambia mimi nikifa inshallah mwanangu ataniswalia, lakini wewe mwenyewe hujui kuswali, hujui kufanya lolote, basi utakapokufa mambo yote yataenda hivyo hivyo ndugu Waislamu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tuweke ghera hasa mambo ya dini yetu tuyapeleke mbele ili tuweze kufaulu fi dairaini katika dunia hii na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa sahibul ilmi ma'bun fi samaa wal ardh yuhyi Allahu yuhibbuhu Allah. Mtu ambaye kwamba ana elimu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamfanya na kuwa like, Mwenyezi Mungu anampenda na wale waliobakia wamempenda, na wanamstaghfiria, wanamwombea msamaha. Hata samaki ndani ya bahari, ndege katika anga, kila kitu kinamstaghfiru talib alilm, mtu ambaye kwamba anatafuta elimu. Ndugu Waislamu, kama hutaki msamaha wa kustaghfiriwa na viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndugu Waislamu, tunakumbusha kwamba elimu ni chombo muhimu. Mfano, katika msikiti wetu huu tumeanzisha darsa ya tafsiri al-Quran. Tafsiri Qur'ani ina ni sharhi ya hizi sura ambao kwamba tunasoma kama wimbo. Qur'an ambao kwamba tunaisoma ndani ya swala. Swala ambao kwamba tunaswali swala za jaharia za wazi, kwa mfano salatul maghrib, salatul isha, salatul fajr, maimamu anasoma kwa sauti, na hiyo inakuwa ni mawaidha kwa wanaosikiza nyuma. Je, itakuwaje mawaidha kwako kama huelewi kinachosema ni nini? Qur'ani hii inakuwa ni athari kubwa sana kama at least unafahamu kinachosemwa. Ndugu Islam, ni muhimu katika durusi kama hizi tuwe kama jioni tunazunguka, tunakaa chini majalisi dhikri, tunapata manufaa ambayo kwamba yatakuja kutusaidia fi hadhihi dunya wa fil akhirah, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akhira insha Allah. Kwa hivyo ndugu Islam, tushikamane na jambo la elimu ili tuweze kufaulu. Lau kama tutaacha elimu, fa inna alislam la yabqa illa bililm, Uislamu hautabakia katika nyoyo zetu isipokuwa kwa kusoma. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma rabbana taqabbal minni innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Walhamdulillah.